Yes, karibu. Leo nilikuwa na tamani kuongelea US bond yield na dollar index kwa urahisi na kwa watu kwa wale traders waweze kunielewa. Kwanza kabisa kabla sijaendelea, tuna chati mbili hapa. Hii chati ya chini unayoiona hii yenye blue blue, hii ni dollar index, yani hii ni dola. Then hii unayoiona inayofuata ni US government bond ambayo ni ya 10 year yield. Kwa hiyo nataka tujifunze jambo kupitia hizi chati mbili hapa ambazo tunaziona. Sasa kwanza kabisa ndugu yangu ni kukaribisha kwenye channel yangu Ismi Awas. Subscribe channel yangu kwa kupata video nzuri ambazo zinaweza zikakufanya uweze kufahamu soko la forex kwa undani zaidi. Kwa kwenye video yetu hii leo nataka nikueleze kwa urahisi sana US 10 year bond yield ni nini na dollar index ni nini. Ukielewa vitu viwili utaelewa kidogo jinsi uchumi wa Marekani na sarafu yake vinavyofanya kazi, sana sana kwa wale ambao tunapendelea sana ku trade GBP USD, Euro USD, USD CAD. Kwa hivi vitu vinatupa sisi mwongozo. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo kwa muonekano vinaonekana vya kawaida, lakini vina umuhimu ndani yake. Sasa bila ya kupoteza muda tuanze na hii 10 year treasury bond ambao ndo hii line ambayo iko above ya hii dollar index. Jamani, 10 year bond yield hii ni riba ambayo serikali ya Marekani, tunazungumzia serikali ya Marekani kwa sababu hii ni US government bond. Kwa hiyo ni riba ambayo serikali ya Marekani inalipa watu wanaoinunua bond za muda wa miaka 10 kama tunavyoona hapa ni 10 year yield. Kwa hiyo hii ni riba ambayo serikali ya Marekani inalipa watu wanaonunua bondi, bondi zao zinakuwa za muda wa miaka 10 10. Ipo tu bondi ya miaka 10, kuna bondi ya miaka 30. Okay. Sasa mfano mzuri nataka niuelezee hapa. Ukinunua leo unakubali kuipa serikali pesa zako wao wanazitumia kisha wanakulipa riba kila mwaka hadi miaka 10 ishe. Ndo tunazungumzia hii US government bond yield. Kwa hiyo kiwango cha riba ndo kinaitwa yield, yani kile kiwango cha riba ambacho serikali wanakulipa ndo tunakuja tunakiita yield. Kwa hiyo nataka nijaribu kuiweka kwa ufasaha zaidi ili watu waweze kuelewa. Ni hivi tunavyozungumzia hii 10 year bond yield, hii ni riba ambayo serikali ya Marekani inalipa watu wanaonunua bondi zao kwa muda wa miaka 10. Kama hapo mtakuwa mmenielewa. Mfano nimesema ukinunua leo unakubali kuipa serikali pesa zako vizuri kabisa, wao wanazitumia katika mambo yao, kisha wanakulipa ile riba kila mwaka hadi miaka 10. Kumbuka hapa nimesema hadi miaka 10. Hii miaka 10. Kwa hiyo kiwango cha riba hiki sasa ndo kinaitwa yield. Nadhani nitakuwa mmenielewa hapa. Hichi kiwango cha riba ndo kinaitwa sasa yield. Kwa hiyo ndo tunapata ili neno 10 year yield. Kwa hiyo kile kiwango ambacho serikali kinalipa ile riba ndo kinaitwa yield. Kwa hiyo kama yield iko juu hapo tunazungumza kama yield iko juu, maana yake serikali inalipa riba kubwa. Hapa nataka mnielewe vizuri, kwa sababu hivi vitu ndo vinakuja kurelate kwenye forex sometime. Ndio maana unaona watu wanapata entry nzuri bila shida, kwa sababu wanatumia hivi vitu kuviangalia kwa undani kidogo.
Kwa hiyo kama yield ipo juu, maana yake serikali inalipa riba kubwa. Hii mara nyingi inamaanisha soko lina wasiwasi au mfumuko wa bei uko juu, eh? Then kitu kingine ni kama yield iko chini, watu wengi wanakimbilia kununua bondi kwa sababu ni salama, eh? Kwa hiyo hapo riba inakuwa inashuka, kwa kuna usalama hapa. Jamani, nazungumzia hii yield ambayo ipo nimeimix hapa na dola. Sasa hapo nadhani tumeelewa yield ni nini. Nataka niwaeleweshe hii dollar index. Sasa dollar index kwa kifupi, kwanza dollar index ni hii hapa jamani, kama mnaiona hii ni dollar index ambayo nimeichora hapa. Hii ni dollar index. Kwanza kabisa nilikuwa nataka nizungumzie hii dollar index ili muweze kuielewa. Hiki ni kipimo cha nguvu ya dola ya Marekani ukilinganisha na sarafu zingine kubwa kama euro, pound, yeni na zingine nyingi sana. Kama ukiona dollar index inapanda inamaanisha dola inakuwa mara zaidi kulinganisha na sarafu nyingine. Kwa hiyo pale unapoiona dola inapanda jua kabisa kuna wanasema kwamba inakuwa imara zaidi kulinganisha na zile sarafu nyingine kama euro, pound na dola. Kwa hiyo ukiona dola pia inashuka inamaanisha dola inakuwa dhaifu kidogo. Kwa hiyo unapoona dola pia ina drop kama unavyoiona hapa unajua kabisa kuna udhaifu. Hii inasaidia wafanyabiashara, wawekezaji na wachambuzi kufuatilia nguvu ya dola duniani. Sasa nataka hapa nimetoka kuzielezea moja baada ya nyingine. Sasa nilikuwa natamani kitu kimoja, kujua uhusiano. Mara nyingi bondi yield kubwa huvutia wawekezaji. Hiki kitu kinaeleweka wa kimataifa na wahitaji wa kununua dola kwanza. Hivyo dola inaweza kuimarika, lakini si kila wakati. Sometime inakuwa inaathiri dola kama sera za riba za benki kuu na za hali ya uchumi duniani. Hichi kitu pia kinakuwa kinatatiza sana. Kwa kifupi ni kwamba ni 10 year yield tunayoiona hapa inaonyesha gharama ya kukopa ya serikali na hisia za wawekezaji. Na dollar index inaonyesha nguvu ya dola kulinganisha na sarafu zingine. Kwa hiyo basi nataka nijaribu kuelewesha hapa kitu kimoja baada ya kugundua uhusiano kati ya dola na hii bondi ambayo ni bond yield. Sasa kwenye forex tunatumiaje hichi kitu? Kwa sababu tushaelewana nini kinaendelea, sasa tunataka tutumie kwenye forex. Sasa kwenye forex tunatumia hizi hivi pale unapoona hii US government bond ambayo ni ya 10, tunaoitumia sana ni 10 hiyo yield inakuwa ina movement ya kupanda, basi jua kabisa dola nayo itafanya nini? Itapanda. Hichi kitu ndo kitu ambacho nilikuwa nataka nikizungumzie. Utakapoona yield inafanya movement ya kushuka, basi na dola nayo itafanya movement ya kushuka. Utakapoona movement ya kushuka kwenye 10 year yield, basi jua dola nayo ina movement ya kushuka. Kwa hiyo kama kwa wale ambao wananifuatilia kwenye video zangu, nilikuwa nazungumza kuhusiana na masuala ya intermarket. Kwa hiyo hii ndio tunaitumia. Sometimes unaweza ukaona yield, mfano kama hii area hapa, yield ilikuwa inaonyesha ina kama ka consolidation, then ikaja ika move up. Then unapoiangalia dola nayo ilikuwa ipo kwenye movement ya consolidation, lakini end of the day yield mara nyingi ndio inaanza kuonyesha willing ya. Kwa hiyo the way unapoona Movement zinavyotokea ni kwamba unaweza ukaona mfano area hii hapa dola ilikuwa imekuja kwenye support, na ukiangalia hii area ni area ambayo tunaweza tukasema kwamba tunasubiri movement kwenye dola. Sasa tunaionaje movement kwenye dola? Ndo hapo sasa tunakuja kuiangalia yield, nayo imeshatengeneza imeshatuonyesha ile willing ya kupanda. Kwa hiyo hapa tunachokiangalia haraka haraka ni kwamba yield ikionyesha movement ya kupanda, basi tunajua na dola inaweza ikafanya nini, ikapanda. Sasa hapa tunachokiangalia zaidi ni kwamba kama yield inapanda, manake dola itapanda. Kama dola itapanda, manake GBP USD kuna movement itatokea, kama nilivyozungumza kwenye intermarket analysis, tunaiangalia dola ili tujue movement inayofuata kwenye GBP USD au Euro USD au pair yoyote ambayo ina USD. That's why nimetumia hapa tumetumia US government bond 10 year yield. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho nilikuwa natamani leo mkae mkielewe. Ukiangalia dola inaonyesha ipo kwenye zone ambayo ni zone ya support na sorry, iko kwenye zone ya support kama unavyoiona. Then ukiangalia yield pia kwa hapa kama unavyoiona, ukiangalia yield nayo ipo kwenye area of consolidation. Nini tunakitaka kitokee hapa? Kwa haraka haraka, kitu ambacho tunatamani kitokee ni kwamba yield itupe movement ya kupanda, kutuonyesha kwamba price sasa inapanda, then tutaiona na dola nayo ikipanda. Kwa hiyo hapa inatupa picha kwamba kutakuwa na movement ya kupanda kwenye dola. Kwa hiyo kwenye GBP USD, kwenye Euro USD tunaweza tukapata movement kulingana na mwelekeo wa dola zewe jinsi ilivyo. Kwa wale ambao hawajafuatilia sana video zangu kwenye YouTube, unaweza ukaona kwenye intermarket analysis ambayo nime compare dollar index na gold dollar index na GBP USD, yani in short ni kwamba nime compare dollar index nime compare na currency pamoja na gold, yeah. Kwa sasa hii ndo picha kamili ya dola pamoja na bondi ambayo mimi nimetumia hapa 10 year yield. Kwa hiyo unapofika kwenye chati yako unaangalia dola ina mwelekeo gani. Mfano hapo ukiangalia dola ilikuwa kwenye consolidation, lakini pia ukiangalia yield pia ilikuwa pia haina movement. Kwa hiyo hapa zote zinatupa zimetuonyesha kwamba price ipo kwenye imetulia. Kwa hiyo ukija ukiangalia kwa umakini yield ilichomoka ikapanda. Umeona kitendo cha yield kuanza kuinuka. Ukiangalia dola kwenye hii area hapa, kipindi yield inainuka yenyewe ilikuwa ndo inataka kushuka. Kwa hiyo lakini kwa sababu yield imepanda, basi tunajua direct na dola itakuja itapanda. Hichi ndo kitu ambacho nilikuwa natamani ni share na nyinyi kwa siku ya leo. Sasa kuna vitu vingi ambavyo pia tunaviangalia ili kuliangalia soko kwa ukubwa zaidi na bila kupata tabu pale unapofanya analysis zako. Sasa kitu ambacho mimi nataka nijaribu kuwapa ushauri wale matrader wenzangu, wale ambao wanajifunza na wale ambao tayari wameshajifunza zaidi ila wanaongezea idea. Hivi vitu sio vigumu, ila vinahitaji sana mazoezi na vinahitaji sana kujifunza mara kwa mara, yani usivichukulie kama ni vitu ambavyo utavifanya ndani ya siku moja na ukavielewa. No, it's not like that. Unatakiwa ujifunze, ufanye mazoezi na mara nyingi sana ndo vinaweza kukupa ile wanaisema kwamba vinaweza kukupa matokeo baada ya kujifunza na kufanya mazoezi kwa wingi sana. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa na wasii ni kufanya mazoezi na kujifunza kwa bidii. Na kingine tujaribu kusubscribe hii account ili tuweze kupata madini zaidi, tuweze kupata vitu vizuri na tujifunze zaidi. Kwa hiyo leo tumejifunza US Government Bond 10 Year Yield ni nini, na pia tumejifunza Dollar Index, na hivi vyote vinatusaidia kwenye market kwa ujumla. E bana, asanteni sana. Ni mimi Awadh Chilunda, ni ICT trader. Kwa hiyo bado tunaizungumzia concept ya ICT na nadhani ukiwa ni moja kati ya member wa hii channel basi utakuwa unapata hizi tips za forex vizuri kabisa bila shida yoyote. E bana, asanteni sana, karibuni sana na kwaherini.